Eti wanaume wa bara hawarudi nyumbani, eh? Mnasema hivyo. Sasa niwaulize, ni mwanaume mgani hapendi chakula, ha? Mwanaume mgani hapendi chakula? Upate wa huku, upate Hadija mwingine ama Fatuma ama Halima akupakulie chakula kwa sinia, na wewe pale nyumbani ungekuwa unakula chakula kwa sahani kadogo. Hiyo sinia si utakalia? Si eti wanatukalia kwa chapati. Hakuna chapati, hakuna kwenda kwa babu. Ni ile chakula unapakuliwa kwa sinia na hii njaa. Mimi ukinipakulia chakula kwa sinia unafikiri nitaacha? Si hapo nakaa nyumbani ndio itoke huko ndio ikuje. Mimi sitoki hapa. Hapa ndio kwetu na hapa ndio nitaishi. Tena mapenzi ya dhati inapatikana tu hapa Mombasa. Mombasa, ai, Mombasa 01. Mombasa nikiingia, wanasema Mombasa ukiingia hutoki. Na si eti wanadanganya, ni ukweli. Yeah, tena ukweli ile uchi haijavaa nguo. Uchi, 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 unaona hadi nyasi. Ukweli uchi unaona hadi nyasi ikitingika. Halafu pata wasaa ufike pale beach, ile appetite utapata pale, hata unafikiria kwenda nyumbani. We ni chizi, my friend, my friend, akili iko timamu kweli? Hebu tingisa hata yako venye natingisa yangu. Hebu tingisa, tingisa hata kidogo. Unasikia nini inatingika hapo? Ni maji ama ni akili? Mimi nyumbani ndiye atoke huko akuje hapa, mimi sirudi. Saa zingine usifikirie mtu hataki kurudi nyumbani. Ile mateso alikuwa anateswa nyumbani, ile mateso na mchapo, chifu anakutafuta kwa mtaa, mara ameonwa na huyu, huyu msichana amepotea hapa. Ah, hiyo tafuta tu Mc Opuk Jakinda, yeye ndiye amepotea na yeye. Ndio maana mimi hiyo mateso yote ya chifu kunitafuta hadi saa 7 usiku, wakati saa zingine mimi napanda miti. Kama siku hiyo, siku ya leo ya kupanda miti, mtu bado anakufuata. Eti chifu ana chifu kwa mdomo, kwa mlango. Ngong, ngong, ngong. Fungua mlango, ni nani? Sisi ni wana askari kutoka wapi? Oh. Ndio maana sitarudi nyumbani. Hapa kina Halima, Fatuma, Hadija wako huku na hatutoki huku. Hapa ndio kwetu.